Katika kufikia hatua hiyo, ni vyema walimu wakajifunza na kuwa weledi katika kusimamia kazi zao, ikiwemo kuweka mikakati itayokidhi mahitaji ya utoaji elimu bora kwa Zanzibar. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri akizungumza na walimu wa skuli za msingi za wilaya ya Magharibi B ameshauri kuanzishwa kwa jumuiya za kikanda kwa walimu zitakazosaidia kutatua kwa pamoja matatizo yanayokabili skuli hizo.
Kuanzisha jumuiya za masomo, subject association, ambazo zitasaidia zaidi. Kwa mfano watu wa hisabati wanaweza kusanyika. Hii si skuli tena, inaweza kwa kiwilaya. Jumuiya ya hisabati ya wilaya Magharibi B kwa mfano, jumuiya ya science ya wilaya fulani, jumuiya ya geography. Hii itatusaidia sana. Na tukijifunza kwa wenzetu wanazo jumuiya kama hizi, zinasaidia sana, very powerful katika.
Mkurugenzi Idara ya Teknolojia na Habari Mawasiliano katika kitengo cha elimu ndugu Omar Saidi Ali amesema katika kutilia mkazo swala hilo la elimu, wizara kupitia kitengo hicho kimeanzisha somo la ICT kwa wanafunzi wa skuli za msingi na kuwapatia mafunzo walimu wa somo hilo ili kujenga uelewa wa masuala ya teknolojia.
Kwa hiyo ni fursa kwanza kuweza kumwelimisha, halafu kuweza kumpa zile njia za kuweza kumkinga na yale matatizo, kwa sababu teknolojia pamoja na faida kubwa iliyokuwepo, lakini ndani yake kuna matatizo endapo haitotumika vizuri.
Baadhi ya walimu wakuu wa skuli hizo wameelezea hatua zilizofikia katika kutatua matatizo yao yanayojitokeza katika skuli zao.
Ya skuli yanavuja. Walimu wa ICT hatuna, walimu wa sayansi na Kiarabu vile vile hawatoshi, na samani zilizopo vile vile hazitoshi.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.